Sote tunajua maisha ni ya muda mrefu. Kumbe kuna saa ndani ya mwili wako unahesabiwa. Na saa hiyo dakika zake zikifikia mwisho, hakuna mtu anayeweza kubadilisha. Kian, Kian, Mungu wangu, amka tafadhali.
Kian. Kian. Hey bro.
Bro. Bro. Hii ni overdose au?
Tusipoteze muda hapa. Tumpelekeni hospitali haraka.
Oh, yes.
Sasa tumpelekeni hospitali haraka. Bro.
Kian. Kian.
Hey. Doctor.
Sasa ndugu zangu, naomba tumwache mwenzetu apumzike mpaka kesho asubuhi.
Sawa.
Asante Mungu, Kian nimeamka.
Ndugu zangu, nina jambo zito la kuambia. Vipimo vya damu vinaonyesha kuwa Kian ana saratani ya damu. Ameishi nayo kwa muda mrefu na sasa amefikia hatua ya mwisho. Kwa makisio ya kitabibu amebakiza si zaidi ya siku 31.
Dokta, siku 31 tu.
Kian, kwa nini kutuambia mapema?
Daniela, sio kila kitu lazima mshiriki. Mengine ni mizigo ya peke yangu.
Sasa hapo ndugu zangu, cha msingi hamtakii kumtenga kwa sababu tayari imeshatokea. Nimekuwa naye muda mrefu tangu wazazi wake walivyofariki. Kwa hiyo ni kuishi naye kwa karibu, kumpa chakula atakachotaka, maana amekuwa na muda mrefu alikuwa anawaza, ndio maana pia hiyo issue imemtokea.
Tafadhali fungua mlango. Usiniache nje ya maumivu yako. Hii safari sio yako peke yako.
Liona, huwezi kujua uchungu nilionao. Siku zangu zimehesabiwa. Sitaki kukuona kila siku ukiumizwa na mimi.
Lakini upendo sio starehe peke yake. Upendo ni kubeba mizigo ya mwingine. Nimechagua kubeba mzigo wako, hata kama ukinipeleka motoni.
Nimeishi nikijifanya jasiri, lakini ndani yangu naogopa sana. Liona, sina nguvu wala sina muda.
Basi tuishi hizi siku zilizobaki kama zawadi na si laana. Kila sekunde nitakuwa na wewe hadi pumzi yako ya mwisho.
Liona, nataka nikuulize kitu cha mwisho. Najua si haki, ila moyo wangu unanilazimisha.
Sema tu Kian. Hakuna kitu nisichotamani kusikia kutoka kwako.
Nataka nikuoe kabla sijafa. Si kwa mali wala jina, ni kwa sababu nataka niondoke duniani nikiwa nimekamilika na wewe. Hata kama ni kwa siku chache, nataka ziwe zako.
Kian, ulichelewa kuniuliza. Moyoni mwangu ulishakuwa mkeo toka siku nyingi. Ndiyo, niko tayari. Tuoane, iwe kwa siku moja, siku 100, nitakuwa wako milele.
Asante. Asante mpenzi wangu. Asante kwa kukubali kubeba huu mzigo.
Sio mzigo Kian, bali ni upendo wangu kwako.
Ndugu zangu, nimekaa na kufikiria sana. Sijabakiza siku nyingi, ila kabla sijaisha, kuna jambo moja muhimu nataka lifanyike.
Usiseme hivyo bro. Bado tuko pamoja na tunapambania. Utapona tu.
Je, hii sio vita ya kupambana. Hii ni safari ya kupokea. Ndio maana nimeamua mimi na Liona tuoane.
Kuoa sasa hivi katika hali kama hii? Kian, hivi unajisikia unachokizungumza?
Ndiyo Daniela, naelewa unachosema.
Na nimekubali, na sio kwa ajili ya mali wala kwa ajili ya hofu, ni kwa ajili ya upendo. Hii ndoa sio sherehe ya watu, bali ni kiapo cha mioyo miwili.
Daniela, nataka wewe shahidi yetu. Halafu Jay, wewe utakuwa kasisi wa ndoa hii. Hakutokuwa na watu wengine, ni sisi tu, familia yangu ya mwisho.
Kama huo ndio moyo wako bro, basi mimi nitashuhudia mpaka pumzi yako ya mwisho.
Na mimi nitabariki ndoa hii, iwe kuna watu au hakuna watu, na Mungu ndio shahidi yetu mkuu. Tumekusanyika usiku kwa niaba ya kuungamanisha ndoa hii na kuibariki. Mimi kama Jay Kivulalo, sawa, nimepita kuchukua baadhi ya maandiko yanayohusiana na ndoa. Kwa hiyo tuvumiliane, maana nimenyogoa nyogoa baadhi ya tumaandiko nimeandika hapa. Sijui tunaelewana? Hivyo basi nataka kubariki ndoa hii kwa usiku. Pea nini mikono.
Hivyo basi nabariki ndoa hii kwa maamrisho ya Mungu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sauti tena, amen. Haleluya. Kian, unakubali kumchukua Liona kuwa mke wako wa halali,
Ndiyo, nimekubali.
kumpenda, kumheshimu na kumtunza,
Ndiyo, nimekubali.
iwe katika afya, magonjwa, Na katika furaha, huzuni, hadi pumzi yako ya mwisho?
Ndiyo, nimekubali. Hata katika siku yangu ya mwisho moyo wangu utabaki kuwa kwake.
Liona, unakubali kumchukua Kian kuwa mume wako wa halali, kumpenda, kumheshimu, pia kusimama naye katika shida na raha?
Ndio, nimekubali. Hata kama nikibaki duniani peke yangu, bado nitabaki kuwa kwake tu.
Amen. Haleluya. Tuseme haleluya.
Amen.
Haleluya. Hii imeenda. Sasa mimi niseme ndoa hii imebarikiwa. Hivyo basi nyinyi kuanzia sasa ni mwili huu, mwili mmoja. Usiwe na huzuni bwana Kian. Huyu ni mke wako na Liona huyu ni mume wako. Basi kwa mamlaka niliyopewa na watangazia enyi mume na mke, mnaweza kupeana ishara ya agano lenu. Semeni amen. Amen.
Amen.
Mwili mmoja.